Jina la Yesu, kila pepo toka, toka sasa. Pokea.
Vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii. Na mimi ndio Amiri Jeshi Mkuu nayesema hapa.
Samia Suluhu is now on international radar. Why? Because she's allegedly presiding over a Tanzanian genocide where groups of youths are being targeted and they are being killed indiscriminately, even from their houses. People are being killed in their houses. Now, there is a massacre that happened yesterday. It's called the Dar es Salaam massacre, where bodies of youths were piling up, dead bodies of youths were piled up on the road. And I'm calling upon the international community to do this thing quickly. Samia Suluhu should be arrested if found culpable of these crimes against humanity in Tanzania.
This is Ringtone Apoko from Kenya akiambia Ben Pol, ongelea waliokufa kaka. Then Ben Pol akamjibu, utasomesha watoto wangu. Manze, that tells you a lot. That hiyo tu conversation inaonyesha a lot of things that is happening in Tanzania that yenye hatujui. Ndio maana unaweza pata hao wasanii wao wakubwa wanaogopa kuongea sababu wanaogopa watapotezwa ama anything can happen to them. And that is the reason why Kenya wameamua they will speak on behalf of Tanzanians. So Wakenya wameamua si content, si TikTok, si AI, wata make sure wametuma message. Wametuma message na wanataka ICC ichukue, take action manze. Yaani Samia, mimi nakuambia Wakenya wamedecide ile amani labda mbinguni, hapa duniani hakuna amani yenye atapata. So Wakenya wamekuwa wakiattack sababu Watanzania nao wakijaribu hizi vitu zenye tunafanya huku, they will be arrested. They will be arrested. Unajua the reason why walikuwa na salute Larry Madowo kwa sababu aliongea roho yao manze. Because hata media yao haiwezi fanya kazi. It's not speaking about something else. Unaona? Like we are the only people that can speak on behalf of Tanzanians. Kwa sababu watu wanapotezwa huko na ukiuliza ujibu wenye unapewa ni ingine ya kumba, yani yenye hata it makes sense. For example, kuna hiyo spokesperson wa Ikulu huko Tanzania, wa State House wa Tanzania huko, aliulizwa the same question. Do you know what he answered? Do you know what he answered? Mimi hata wacha tu ajibu yeye mwenyewe. Let us listen.
Wananchi wanatafuta ndugu zao. Katika hatua hii, kwanza mimi ningetoa wito, sehemu sahihi nadhani ni kwenda polisi, sababu polisi wao ndio wanaweza kufanya hizo jitihada za kutafuta walipo, na kama kutakuwa kuna maelekezo mengine huko polisi ndiko ambako wanaweza kujua. Kwa sasa hivi mimi siwezi kuwa na majibu kwa sababu unajua haya ni matukio ambayo yalitokea wakati wa vurugu. Tume inaendelea kufanya uchunguzi. Tume itakapokamilisha pengine itakuwa imepata taarifa nyingi zaidi ambazo pia Watanzania watajulishwa. Ila katika hatua hii ni vizuri tukaendelea kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Pale unapokuta jamaa yako hapatikani, basi unakwenda polisi. Mambo mengine tutaambiwa tume itakapokuwa imekamilisha kazi yake. Kuhusu idadi hali kadhalika ni ngumu sasa hivi kusema ni idadi kiasi gani, kwa sababu tathmini inaendelea. Tume inaendelea na kazi yake, itakamilisha, tutapata hizo takwimu. Kwa sasa hivi mtu yeyote anayetoa takwimu ni uchochezi. Takwimu zinatakiwa zitoke kwenye vyanzo rasmi ambavyo vimezalisha takwimu hizo baada ya kufanya tathmini.
Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuseme kama vijana wazalendo, hatuko tayari, hatutavumilia, hatutanyamaza. Na wametokea watu sijui ni wamerogwa ama nini, wengine ni Watanzania wenzetu. Yaani unapoyasema haya ya kulilinda taifa letu ambalo tunu yake namba moja ni amani tulionayo, wanasema huyo simuone hivyo, huyo amelipwa. Lipwa na wewe kama rais kulipwa.
Mwenye alidanganya Tanzania ati Ruto ametushinda ama tumeshinda Ruto, manzee, huyo mtu anafaa kufikiria mara mbili. Hakuna Ruto mwenye ametushinda ama sisi hatujashinda Ruto. Ni kwa sababu Ruto ni mtu one president mwenye tuseme tu somehow you can't compare the two president. You can never compare Samia and Ruto. You can never, kwa sababu Ruto at least ni mtu mwenye anasikiza watu kidogo, alafu pia ni mtu mwenye ako na uoga. And I don't think kama hata maandamano zote watu hiyo namba haijaifika hivyo level, unaona, ya the dead people, so you can't compare the two. Alafu unajua, do you know what the game yenye wanacheza? Unajua Tanzania is different from Kenya kwa sababu Kenya kuna tribalism clashes na all that, kuna Wakikuyu na Wajaluo, they wanashindanga wakipigana, but do you know the fight they're trying to spread in Tanzania ni mambo na ati religion. Imagine they are bringing war on religion. Just imagine ati because the president is a Muslim, now the people that are demonstrating are Christian. Can you imagine? Yani hiyo ni nini? Mnaweka Mungu hata mahali penye hafai kukua. Just imagine putting any war over religion. So ni Wakristo watapigana na Waislamu. It doesn't even make sense. Yani hiyo gava ya huko mazee, yani hata venye wanafikiria tu, it doesn't even, what is that? Fighting people religion, unaweka watu wapigane na religion.
So guys, I don't know if you people have realized it yet or bado hamja realize, hamja notice. Samia is now pushing a narrative in Tanzania. Kwa sababu in Tanzania tribalism has never been heard of. Mimi sijawahi sikia ukabila Tanzania. But now tunaona anapush mpaka narrative ya religious divisions. Ati sahii Tanzania wako na upuzi ya mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. You know, if Tanzanians are not very woke and not very attentive, that might be the end of a very stable country. If you are not attentive, mandugu zangu na dada zangu wa Tanzania, that can be the end of a very stable country. Inaanza hivyo kimchezo, kimchezo. Kai.
So mi personally kitu wenye mi naweza urge tu wa Tanzania bana, tukue tu, yani like mimi hata sasa sijali watu wa Tanzania wenye wananiattack as long as I know I'm doing the right thing. Na by the way, wale wa Tanzania wenye wanafikiria Larry Madowo did the wrong thing, unajua, wacha nikwambie, the only reason why unaweza hate on Larry Madowo ama the only reason why you don't want Larry Madowo to come to your place ama nini nini is because you're doing the wrong thing. Kwa sababu Larry Madowo hakuna siku yenye kitu inaweza kuwa mzuri na aseme. Mimi sijaona Larry Madowo akienda kusema ati kama kitu ni mzuri na aseme kitu ni mbaya. Sijawahi ona. So anasema tu kitu ili happen. Na by hizo videos tumeziona manze, and it was not right. Hata mimi nimeona, mimi nashangaa hata hivi vita yenye wanajaribu kupiganisha Waislamu na Wakristo, and yet nimeona mpaka Waislamu, The Muslims pia walikuwa wameuliwa manze. Hata nashangaa what is happening with Tanzanians manze. Msikubali kupiganishwa na religion. Waislamu manze, Waislamu msituangushe kwa hili manze. Mtu kama ni mbaya ni mbaya, it doesn't matter. By the time yenye kulikuwa na maandamano hapa Kenya, hadi watu from the same tribe of Ruto walikuwa wanapigana. Walikuwa asi no, walikuwa wanaenda demonstration. So msikubali kupiganishwa na religion, Tanzanians wenye mnani watch manze. Mi sina a lot to say. Tell me what you think about it down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support me on my till number. That is my till number. See you in the next.